Msanii wa muziki huu wa Bongo Flava Harmonize anashikiliwa kwenye moja kati ya vituo vya polisi huko nchini Kenya kwa kosa la kushindwa kutokea kwenye clubs ambazo zilikuwa zimekwisha lipa fedha ili aonekane pale, I mean aende kama special appearance, lakini akashindwa kufanya hivyo, yeye pamoja na Eric Omondi. Kwa mujibu wa maelezo ya mchekeshaji huyo maarufu hapa barani Afrika kutokea huko nchini Kenya, Eric Omondi anadai kwamba alikuwa akimwambia Harmonize waende kwenye hizo club ambazo tayari zilikuwa zimekwisha toa fedha zao kwa ajili ya yeye kuonekana, lakini Harmonize alikuwa anakataa kufanya hivyo. Baadhi ya club hizo, I mean ni night club, ni Kokoriko pamoja na nyinginezo. Eric Omondi anadai kwamba owners wa klabu hizo au wahusika wa hizo club walikwenda mpaka hotel ya Harmonize na wakaanza kumtafuta, wakamsaka kwa mara ya kwanza wakufanikiwa, mpaka walivyoingia kwenye chumba chake ndipo wakamkuta kule. Anadai kwamba alikuwa amejibanza sijui na vitu vingine kama hivyo, so wakamkamata na right now anashikiliwa kwenye moja kati ya vituo vya polisi huko nchini Kenya kwa kosa hilo la kushindwa kutokea kwenye baadhi ya nightclub kama Kokoriko na nyinginezo ambao walikuwa tayari wamekwisha toa fedha zao kwa ajili ya Harmonize afanye special appearance. Msikilize hapa alafu narudi.
Ondoa alikuwa ameshikwa na clubs kama ndugu nilisema media isione. Yeah? Twende Mombasa vile tulitangaza. Harmonize ameketi hivi. Naongea, huyu ni Sonko, huyu ni OCPD. Namwambia Harmonize, give us the money, twende media sijue. Ameketi hivi. He has anger problems. Ameketi hivi. Akanipiga hivi mbele ya OCPD. Naenda kuandika pale OB. By the Kenyan law, I've been assaulted and have evidence. Wamenyang'anya simu. Bouncers wa Harmonize wamenyang'anya simu mbele ya OCPD na mbele ya Sonko na mbele ya polisi. So nasema wasidelete ile. Nachukua hivi nasema sio Harmonize ananipiga na boss wake wananipiga pia, iko kwa video. Wasidelete. Ushaelewa? Ila Wakenya wajue Harmonize amenipiga nikikuja kumtoa, kwa sababu yeye ako na hasira juu ako na 650,000, alikuwa anataka kuchange precision ya aende huko nini, hata mwende upate precision na waheshimu sana. I don't know what's happening in there. That's what I talked to you.
But the organizers say that you are riding on what they had organized for Harmonize and that you are not involved in the whole organization.
They're right. And that's why I told them they were right. And I told them, why? The organizers say, no, bring the money. We can't do the shows. You get? They're right. The organizers are right. They came to me and they told me, Eric, we had a prior contract with Harmonize that says he cannot do shows without our knowledge. Unasikia? She's called the Melamani. They came to me last night. Nikaambia Harmonize, bro, kumeumana. Kumbe kuna clause nasema huwezi enda. Chukua pesa ya Sonko mpe, chukua pesa ya Kokoriko mpe, chukua pesa ya Gateway mpe. Kwenda pumbavu, usinifuate, usiniongeleshe. Akapanda juu, nimelala. Nimelala nje ya hoteli ya Harmonize. Juu nilikuwa najua anaweza change flight aende. Nikasema hii aibu haitakula ndugu yangu. Akashikwa asubuhi, sio mimi. Ameshikwa na Volume clubs nne. Amekuja amejifunga kwa room. Amejificha kwa room, kwa master bedroom. Polisi wameangalia rooms, amejificha kwa master bedroom hivi. Amepatwa ndani ya room yake huko 6202, 1602 pale, inaitwaje? Ha? Lamek. Kwenye nilikuwa nimeenda nikampatia pesa akafanya advert. Akashikwa, nikapigiwa simu, ndugu rafiki yako ameshika, kuja umtoe. That's why I'm here. Nikamwambia while we are behind these walls, tutoke hapa kama media tutafute story. Amenipiga ngumi.
President, swali la mwisho.
Yes.
Kwa hivyo ina maana unataka atoki paka.
Atoki. Paka bwana wangu fika na nilipe. How much is that? I use my mouth to tell jokes. I use my this is mimi si boxer, bro. Yeah, I'm not a runner. I talk.
Was paid.
Yeah?
You have proof of transaction.
Yes, I'll take my phone and play you a voice note me talking to Harmonize. Msiondoke. Nikimuuliza leo na record manager wake akisema both video and audio. Yes. Yeah? Zote jana show ya jana kudeliver Kokoriko alilipwa 300,000. Leo tulikuwa na ndege asubuhi ya kwenda kwa Volume, akakataa kuamka, akaniambia kwa text, I'll show you all these things. Siendi. Yeah? Hapo Volume alitoa 150, wakatoa 50, nikatumiwa. So leo niko na kwa M-Pesa ndio onyesha, ilikuwa tufanye nimpe. Akaniambia kaka, siendi sibanduki Mombasa bila hela zangu. Nikamwambia kaka, niko na hela, I'll show you the text. Harmonize Eric Omondi. Did he want to go? He wanted then. I'm the one who booked his flight.
Nimepigiwa, I have evidence. Naulizwa, there seem to be change in your flight. Harmonize wanted to leave Kenya. Angeenda Kenya, ningeshikwa na volume. Juu sasa ningeulizwa tulikuwa pesa mpatie Harmonize, ako wapi? Ako Tanzania. Today my branding inaenda chini. And I came here to protect him.
Swali lingine, inasemekana kwamba ati wewe ni tapeli kulingana na bodyguard wa Harmonize.
Vipi?
Anadai kwamba wewe ulipewa pesa lakini
Nani mabusu? Hebu fungua geti, fungua geti, fungua geti. Fungua geti. Nani mabusu hapa Kenya? Mimi naondoka. I'm free. Harmonize cannot do that. Who is the tapeli? Is the conman. I'm free. I can walk away. Those are policemen. Who was arrested? Harmonize. Nikiongea huku mtaenda kusema bloggers zimeshika. I'm free. I can go home. This is mimi si boxer, bro. Yeah, I'm not a runner. I talk.
Was paid.
Yeah?
You have proof of transaction.
Yes, I'll take my phone and play you a voice note me talking to Harmonize. Msiondoke. Nikimuuliza leo na record manager wake akisema both video and audio. Yes. Yeah? Ah, zote jana show ya jana kudeliver Kokoriko alilipwa 300,000. Leo tulikuwa na ndege asubuhi ya kwenda kwa Volume, akakataa kuamka, akaniambia kwa text, I'll show you all these things. Siendi. Yeah? Hapo Volume alitoa 150, wakatoa 50, nikatumiwa. So leo niko na kwa M-Pesa ndo onyesha ilikuwa tufanye nimpe. Akaniambia kaka, siendi sibanduki Mombasa bila hela zangu. Nikamwambia kaka, niko na hela, I'll show you the text. Harmonize Eric Omondi. Did you want to go? He wanted then. I'm the one who booked his flight. Nimepigiwa, I have evidence. Naulizwa, there seem to be change in your flight. Harmonize wanted to leave Kenya. Angeenda Kenya, ningeshikwa na Volume. Juu sasa ningeulizwa tulikuwa pesa mpatie Harmonize, ako wapi? Ako Tanzania. Today my branding inaenda chini. And I came here to protect him.
Swali lingine, inasemekana kwamba ati wewe ni tapeli kulingana na bodyguard wa Harmonize.
Vipi?
Anadai kwamba wewe ulipewa pesa lakini
Nani mabusu? Hebu fungua geti, fungua geti, fungua geti. Fungua geti. Nani mabusu hapa Kenya? Mimi naondoka. I'm free. Harmonize cannot do that. Who is the tapeli? Is the conman. I'm free. I can walk away. Those are policemen. Who was arrested? Harmonize. Nikiongea huku mtaenda kusema bloggers zimeshika. I'm free. I can go home.
Huyo ni Eric Omondi. So Harmonize anashikiliwa huko, tunasubiria tuone Harmonize atakuwa na yapi ya kusema. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.